Tanasha Donna ni moja kati ya mastaa waliofanya surgery, na leo tutaangazia wale mastaa ambao wamefanya surgery lakini outcome zake watu wamekuwa wakizijadili tofauti na kusema kwamba hizo surgery hazijawapendeza. Sasa Tanasha hajafanya surgery moja, amefanya surgery zaidi ya moja, ikiwa ni pamoja na surgery ya lips, lakini pia surgery ya hips. And of course hips ziko vizuri sana kama mnavyoona. Zamani Tanasha hakuwa na hizo bastola ambazo mnaziona hapo bwana kwenye hizo hips, lakini sasa hivi mambo imechemuka kweli kweli. Lakini pia lips zake zilikuwa hivi. Naomba uangalie kwa makini because ninakwenda kukuonesha after this one. So baada ya kutoka kwenye surgery, Tanasha Donna sasa hivi ana muonekano huu hapa wa lips, ambapo kwa juu kidogo design kama zimebinuka hivi. Si unajua tena wadada wa siku hizi. Sasa hizi lips bana zimezua mjadala kweli kweli huko kwenye mtandao wa Instagram, wengi wakisema kwamba zile lips za awali ndio zilikuwa nzuri na hizi alizoweka sasa hivi kiukweli hazijampendeza. Lakini si unajua ukipiga picha utaedit na nini. Mimi nataka nikuoneshe pia picha nyingine ambayo hakuiediti sana, lakini pia hajaiweka kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, isipokuwa imetrend tu kwenye mitandao mingine. So hii ndio muonekano halisi wa sasa hivi wa lips za Tanasha, na ningependa pia kuona comment yako hapo, uniambie, je, unadhani muonekano huu ni mzuri zaidi ya lips alizokuwa nazo hapo awali? Alikuwa na sababu yoyote ya kufanya hii surgery? Nasubiri comment yako. So without makeup na bila editing nyingi, Tanasha mdomo wake ama muonekano wake wa uso ndio huu hapa. Na okay, naendelea kusubiri maoni yenu juu ya muonekano wa Tanasha. Najua master wetu ni inspiration sana kwa watu wengine, so kama kuna mtu yuko inspired kufanya hii surgery, je, mnampa go ahead ama mnamwambia nini hapo kwenye comment? Lakini pia baby mama mwingine wa Diamond Platnumz, huyu hapa Zari the Boss Lady, najua mnamjua, na yeye pia alikuwa ni wale mastaa wa kwanza kwanza kwenda kufanya surgery kwa ajili ya kuongeza mshepu, lakini pia kuhakikisha anakata kitambi kabisa. Na kama mnavyojua ni mama wa watoto watano, kwa hiyo kuwa na tumbo mzigo sio shida zake. Kwa hiyo ili kuweza kupata muonekano mzuri, akaona aende akafanya surgery kwa ajili ya kuondoa hayo mafuta hapo tumboni, na surgery ikafanikiwa kwa 100% na akapata muonekano alioutaka. Lakini kuna baadhi ya pictures na videos ziliwahi ku leak kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha tumbo ambapo alikuwa ameliacha wazi, kwa sababu tunajua sasa hivi Zari anafunika sana tumbo lake, na hii yote ni kwa sababu surgery aliyoifanya ilikuwa ni ya kuondoa mafuta tumboni na kuyajaza sehemu nyingine yanakohitajika, si unajua. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakitoa mafuta tumboni na kujaza kwenye hips ama makalio. Kwa hiyo pale tumboni kunakuwa na mshono ama kunakuwa na alama ya mshono, kovu lile. Sasa Zari alipoacha tumbo lake wazi, kilichostua watu haikuwa huo mshono, ila kilichostua watu ilikuwa ni the way tumbo lake limekaa, yani the way ile tumbo limevutwa kwa juu hivi mpaka kitovu kikawa kimekaa kwa namna ambayo haikuwa inapendeza machoni pa watu. So kwa sababu pia hizo picha sio nzuri, sitaweza kuzidisplay hapa, lakini pia hata yeye mwenyewe Zari hajaziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Zilipigwa na mapaparazi hizo picha, na kama mnavyojua mapaparazi bana, wakikuotea watakupiga picha na wataposti hata kama wewe mwenyewe hujaitaka. So Zari ni moja kati ya mastaa ambao nao pia wameingia kwenye hili kundi la mastaa waliofanya surgery zisizowapendeza, na hazijawapendeza kwa mujibu wa mashabiki wao wenyewe, ndio wanatoaga hizo comment ama hayo maoni kwamba bwana, sisi tunakupenda, lakini for real hiki ulichokifanya hapa umezingua mpaka umezingua tena, ni heri ungebaki kama ulivyokuwa awali. Lakini nilichokipenda kwa Zari, yeye hajakwenda kufanya surgery ya mdomo. Of course mimi mtu akifanya surgery ya mdomo waga ananitisha sana, kwa sababu outcome mara nyingi inakuwaga sio nzuri. Unajua inakuwaga kama riski. Ushawahi kununua parachichi? Kupata parachichi ambalo lijaoza inakuwaga ni kitu kigumu sana. So unapofanya surgery ya mdomo unaweza ukahisi utapata mdomo fulani, alafu outcome zikaja tofauti. Kiukweli waga inatisha, kwa sababu pia huo mdomo kurudi vile ulivyokuwa awali, kwa sababu mara nyingi zinakuwaga sio permanent hizo surgery, mpaka mdomo kuja kurudi katika hali yake inaweza ikachukua muda mrefu, hata mwaka. So Zari kidogo amejiepusha na hilo, amekuwa na mdomo wake natural, na kama kuna kitu ameongeza basi ni kidogo mno, yani kwa mbali. So yeah, Zari yeye ameamua kufanya surgery hizo, hajataka mambo mengi, sijui kuongeza hiki na kile kule na huko.
Hapo tu. Okay, tutoke kwa Zari tuende zetu huku tena. Posh Queen ni moja kati ya watu ambao wamefanya surgery and guess where? Hapa sizungumzii surgery ya kalio kwa sababu huko mwenyewe huwaga anakataa kwamba hajafanya surgery kwenye kalio, lakini sisi ambao if you know you know, au sio? Kuna kitu kimeongezeka katika mwili wa Posh na I wish ninyi mngeniambia ni nini. I really wish mngeniambia mmenotice kitu gani kipya katika mwili wa Posh. Okay, acheni niwafungulie code. Matiti ya Posh yameongezeka na hili ni kwa sababu tumezoea kuona anakuwaga na matiti fulani ya kawaida, but nowadays Posh amekuwa na titi titi kweli, yani kama bibi titi, ni hatari na nusu. So kwa Posh mimi sitaki kuongea sana, nimemweka kwenye listi kwa sababu ni surgery mpya ameifanya na ningependa kusikia kutoka kwako, unadhani imemkaa poa ama amezingua? Unajua kwa sababu wanakwambia surgery sio dhambi wanasema wenyewe. I don't know kama wanajipa moyo ama vipi, sijui. Na Gigy Money pia yuko njiani kwenda kufanya hiyo surgery na sijui, tusubiri naye Gigy tumuone atakavyokuwa
Hello darling, hapa nilipo naomba mnifate, nataka kuonyesha kitu hamjawahi kukiona. This is Body by Design. Karibu nikuonyeshe unyama. Kwa nini nimeacha pombe ndo utajua. Hapa ni Body by Designer. As you can see, Tanzania sio lazima mambo ya kupanda ndege tena, hatuna ulazima mambo ya kutafuta visa, hatuna ulazima wa mambo wewe mengi kwenda mbali kwa ajili ya kupata surgery, muonekano, iwe fillers, iwe injection. Body by Designer Tanzania ni watu ambao wanaweza kukufanya kuwa na muonekano wa ndoto zako. Si mnaniona mimi nilivyo? Nimekuja kudesigniwa. And I'm telling you this, nina facts kwamba hapa sio sehemu ya mchezo wala masiara. Ni uhakika afya safi. Mimi kama Gigy Money naomba nikwambie leo, surgery sio kitu kibaya, tutafuteni hela.
Majibu yako yako vizuri na leo tunategemea kwenda kufanya procedure, si ndio? Sasa baada ya kufanya BBL ni strict, hautaruhusiwa kukaa kwa muda wa wiki 2 kwanza, yaani wiki 2 kwanza.
Wiki mbili straight tumbo tu
Yes, umeona? Kwa ina maana hizo utakuwa unasimama au unafanyaje, unalala kwa kutumia mtumbo, yaani utalala kifudifudi.
hivi.
Yes.
hivi. Yes, so huyo ni Gigy na amewaeleza, mumemwelewa, anakwenda kufanya BBL na BBL ni moja kati ya surgeries kwa ajili ya kuongeza makalio. So tusubiri kuona Gigy Money mpya mwenye nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Oh. Mi sina la ziada guys, na tukutane tena next time. Kama kuna mtu ambaye surgery imemkataa na hatuja mention, hebu drop comment yako hapo. Bye.